Unamkumbukaje rafiki yako lakini pia ambaye ulifanya naye kazi kwa karibu sana? Mheshimiwa Chenge, umetoka mbali na umekuja Lupaso. Naam, unamkumbukaje hayati Benjamin Mkapa?
Kwanza huku ni nyumbani mimi. Nimekuja mara nyingi huku nikiwa waziri wa miundombinu kwenye daraja lile la Umoja, lakini na miundombinu ya upande huu. Lakini kubwa niliona nije tena kwa tukio hili kwa sababu siku ya mazishi sikuweza kuja. Na mimi kama ulivyosema nilibahatika kumfahamu kama rafiki, lakini pia aliponiteua kuwa mwanasheria mkuu kwa kipindi chote cha uongozi wake, mimi nilianza mwishoni mwishoni mwa uongozi wa mzee Mwinyi na niliamini nimemaliza, lakini nilipokuja kuteuliwa sikuamini tumemaliza miaka 5, kaniteua tena mpaka tumeenda hivyo. Lakini mzee Mkapa lazima tutambue kipindi ambapo anachukua uongozi kutoka kwa mzee Mwinyi, misingi ambayo tunaona taifa katika taasisi za serikali, mimi nawaambieni, yawezekana wengine wanaona haya ni kama, lakini tulikuwa hatulali. Na ukiwa kiongozi chini ya Mkapa, ukiona vision kwamba anataka anachukua ilani ile ya chama chake, alafu wewe kama mwanasheria mkuu na timu yako lazima mengine muanticipate kwamba haya wanayoyasema haya lazima muyaweke, na mengine unaenda kumwambia Mheshimiwa Rais, hili mnakotaka kwenda lazima ukubali mkafanye hivi. Kuna mengine alikuwa anabisha, lakini ni mtu msikivu. Ukijenga hoja akakuelewa, anasema nendeni mkaiandae. Hayo tulienda naye vizuri sana, na ndio maana mimi huwa sipendi maana kama unafahamu kitu usiwe mchoyo. Na mzee Mkapa alikuwa ana mambo mengi, alikuwa anaambia sikieni, huko nyuma tuliyafanya haya tukafeli hapa na swali zilikuwa ni hizi, hamwezi kunidanganya nirudi huko. Kwa hiyo na mimi huwa naambia watu kila ambacho umekifahamu, uzoefu wako, weledi wako, wasaidie na wengine. Kwa hiyo mimi nasema nimekuja kumwaga rafiki yangu, kumsindikiza Mama Mkapa, lakini nasema kuwasalimu wana Lupaso na watani zangu mimi.
Na watani zako.
Ndio maana umemwona nani ananitania kuchele. Mtwara kuchele Lupaso.
Labda Mheshimiwa Chenge, kabla sijakuruhusu uendelee na shughuli nyingine, ulikuwa waziri wa miundombinu wakati ule, kuna daraja la Umoja tumeona, Rufiji umeona, haya mawazo yalikujaje kujaje na mkayafanikisha?
No, lakini kumbukeni daraja la Rufiji ilikuwa kazi na ule uwezo wa mzee Mkapa kujenga hoja, kwa sababu tulipata mkopo kutoka serikali ya Kuwait. Tumejaribu mahali pengi sana, na argument yao ilikuwa ni kwamba ukanda huu sasa ukanda utakuja kama kuna kitu ambacho kinawezesha miundombinu wezeshi, na ile daraja ilikuwa mojawapo. Sasa tukavuka. Mimi siku ile ameagiza waziri wa fedha akasaini, unafahamu mimi sikuamini kwamba zimepatikana pesa. Na waziri wa Foreign Affairs Kikwete alisaidia sana na tukafanikiwa. Likasimamiwa likajengwa. Hili la Umoja kwa sababu ni history, ndoto ya Mwalimu na Machel, lakini kwa sababu ni kujitegemea, michango ya Watanzania, kodi za Watanzania na Msumbiji ndio ziliwezesha zile. Na mimi tulipoenda pale kutembea na Rais Kikwete ilikuwa ni faraja, unasema Andrew, haya yanawezekana. Ndio hivyo. Kwa hiyo leo ni kitu cha kudumu kuunganisha nchi hizi, lakini pia ukombozi wa Kusini mwa Afrika ndio mifano hiyo. Kwa hiyo mimi nasema jamani, nchi ina historia ndefu sana na waliofanikisha yeye Mwalimu, Mzee Mwinyi na wengine wataendelea kuwepo, na nyinyi vijana.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana. Naam.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram at Abasi Mitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.